Wakati mwingine tunaweza tunapokuwa na kazi za shetani katika maisha yetu, ni 100% lazima tufunguliwe katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu mtoto wake akaendelea kuteswa na nguvu ambazo yeye hahitaji zikae ndani ya mtoto wake. Kwa Mungu atafanya kila linalowezekana kuhakikisha kila mamlaka ya giza iliyowekwa ndani yako inang'oka katika jina la Yesu. Na ndio kuna nyakati lazima ufikie kwamba maombi mengi yanafanyika, ushauri mwingi unafanyika, lakini unapoliona tatizo limeng'ang'ania, wakati mwingine anakuwa sio shetani, wakati mwingine anakuwa ni Mungu ameliruhusu, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu nachokifahamu ni jambo hili, watumishi wa Mungu hatuwezi kuweka mikono Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mwaka mmoja, miaka 10 bado unapiga tatizo lile. Wakati mwingine Mungu anaachilia matatizo, anatuweka katika hizo hali, kwenye hizo dhoruba kwa ajili ya utukufu wake, apate kutusogeza karibu, apate kutuweka karibu na yeye, tupate kuomba kila pointo leo, tusome neno lake kila pointo leo, na anatuweka ndicho kila alikuwa amekifanya kwa Hana. Kwa sababu kuna watu wengine, halo, wakishapokea uzima hawakai mahali hapa. Kwa mtu anafunguliwa na kuondoka, mtu anafunguliwa na kuondoka. Mtu mwingine hapa akibarikiwa hawezi kuja kanisani. Kwa Mungu anachokifanya, anaachilia kashida kadogo ndani yako kana kutesa. Kila siku uko kwenye maombi katika jina la Yesu. Kila siku uko kwenye kwaya katika jina la Yesu. Kila siku uko unafagia kanisani. Kwa nini? Unajua siku nikiondoka na kwenda kufa kabisa. Kwa unabaki pale kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Lazima hilo lifahamu, lazima ulijue. Mtawapasua makoa watumishi wa Bwana. Halo, halo, kilicho cha shetani hakikai ndani ya mtu. Ukishampa Yesu Kristo maisha yako, unasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao. Hakuna mjinga yeyote makata supiani si nani anaweza kukaa mahali pale, na kama watakaa wakikutana na nguvu ya Mungu lazima waachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa unapopita kwenye mazingira, jifunze kujua yawezekana ni Mungu anafundisha. Halo, si kama unielewa? Watakutabiria, watasema wanayosema. Unajua unaimba labda mchungaji hana upako, unaenda kuna watu hapo, yani ukienda kanisani unamkuta mtumishi, tumekutana wapi? Ah, mimi nilikuwa pale Philadelphia. Baadaye nilikuwa na mafuta pale hapo, kuna vitu fulani vilikuwa vinasumbua kwenye sikio langu. Sikia, tatizo sio Mungu. Hello. Hello. Punga mkono wako kama unanielewa. Na huo ndio ukweli. Watu nini usifunguliwe? Kuna watu wakija leo akiguswa kwa kufunguliwa, kesho unaona mzima afya yake inarudi. Watu nini unaendelea kuteseka? Inawezekana ni Mungu ameamua uwe hivyo, kwa sababu anajua akikuacha huru atakupa afya, hutatulia. Halo. Anakupa mwanaume kichwa ngumu, yaani unaomba, ukiomba ndio anasaka bora hata usingeomba. Anakuambia sikiliza, nitakupasua kichwa mpaka mchungaji wako. Unasema ujinga unastaki. Anakuuliza mchungaji, mchungaji mmoja anasema atanipiga mpaka na kusema baba yangu mtumishi wa Mungu anakuambia tutamaliza Bwana. Unaanza kufunga, inabidi ufunge siku 7. Ukifunga siku 7 anahama na nyumbani, anahamia mtaani. Halo? Halo? Alafu unakutana na mlevi tu, yaani mtu hana hata Mungu lakini ndoa yake ni nzuri sana. Unashangaa, unaanza kujiuliza matokeo yake sasa, sema hamna, labda niende kwa Sango, labda niende nikapige pige, labda sio, utapotea. Wakati mwingine unajua kwamba mume wako akikaa sawa utakuwa mzururaji, utasikika. Kwa hiyo unakuwa kwamba nikirudi ili geu langu litanikuta sipo, leo utakufa. Kwa hiyo unaendelea kuwepo kila siku. Unajua mnatupaka majina eh? Halo. Nasema yeye ndio naomba ile mijengo ile. Naweza nikakuua. Naweza nikakuua. Eh, ndio. Na anakuua kweli. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine Mungu anayaacha kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina. Yapo kwa ajili ya utukufu wake. Na ndio maana ukifikia hatua ukashughulika na jambo, ukaomba halitoki, ukashauriwa ngoma iko pale pale, weka kila kitu chini, acha kila kitu, anza kufanya maisha.
Yako ya kila siku.